Fikiria kwamba kipaji mtu anazaliwa nacho au ninavyokuwa ninaweza nikajifunza nikaweza, kwa mfano let's say kwenye kuchora, sijui kufanya nini, au labda kuimba, naweza nikafundishwa kuimba nikajifunza nikaweza, au inabidi nizaliwe nacho?
Kwanza yani hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza. Lakini kuna kipaji, tajibu kwa namna mbili. Kipaji unazaliwa nacho. Kuna wanaozaliwa na kipaji. Unasema kabisa, ndio hiyo unasema kwamba mtoto mdogo mzazi anakuambia mwanao anaweza kufanya hiki, anaweza kufanya. Kuna wengine wanaanza tu kuchora chora.
Mm.
Mtoto mdogo ameshaanza kuchora chora. Mwingine unaweza kukuta sio kuongea kwake, anaongea na anapanga mada. Unakuta mtoto mdogo, kwanza mtoto wako anaweza kujidefend kwako kwa namna fulani mpaka wewe mwenyewe kama mzazi unashtuka. Yule mtu anaweza kuwa na kipaji cha kuwa labda politician, kuwa mwongeaji mkubwa. So wanazaliwa navyo. However, kuzaliwa na kipaji haimaanishi kwamba kile kipaji kinaweza kufanya kitu chochote ndani ya maisha yako. Maana yake unaweza ukazaliwa na kipaji ukafa nacho pia. Wengi wapo wanazaliwa, wanaenda, ndio maana unaambia kwamba makaburi ndio the richest place duniani. Maana yake vipaji vimelala mle ndani.
Yeah.
Mm.
Lakini kuna yule mwingine unaweza kukuta amezaliwa kipaji kiko juu, lakini hajafanya kitu nacho.
Mm.
Yeah.
Kuna yule mwingine amezaliwa na kipaji kidogo, lakini akaanza kukifanyia kazi. Mazoezi, kaenda akajifunza, mara amekuja hapa EATV, mara nifundisheni sijui kushika kamera, mimi hata msinilipe, naje unakitengeneza. So kila mtu huzaliwa na kipaji cha aina fulani, lakini degrees zinakuwa tofauti.
Ndio.
Na ile degree jinsi utavyoifanyia kazi ndio kinaweza kuweka differentiator ya kile kipaji kinaweza kukufikisha wapi.
Khalila, wewe binafsi sasa baada ya yani ulianzaje kujijua kwamba wewe una kipaji na kuanza kufanyia kazi?
I say. Okay, so hilo swali zuri. Mimi kusema kweli kutoka nilipokuwa mdogo, yani mimi I've loved music. Yani mimi mpaka sasa hivi I love music. Kila kitu kuhusu sanaa. Yani nilikuwa niko mdogo nakumbuka nilikuwa namwambia mamangu, unajua unakaa ndani unasikia sauti fulani. Yani for me sio lazima muziki ucheze. Kuna vitu yani mtu anaweza kuongea au unaweza kukaa unafunga macho unasikia feni inaenda tuk, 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 tuk. Unasikia friji na nguruma. Mara unasikia kuna hiki, mara mtu kapiga mlango.
So you make the bed.
So kwako yani kitu kimeshakaa. Unamwambia mama yako au unamwambia mzazi au sijui mjomba, leo unasaba bao.
Mm.
Unataka nini? Acha ujinga. Yani maana mtu anaweza kuambia una mazimu. Kumbe wewe mtu is a talent, eh?
Yeah.
So toka mdogo nilivyokuwa mdogo nilikuwa najua kwamba nina kipaji. Lakini sikuweza kupata sehemu au platform ya kukielewa. Nilikuwa nafahamu tu kwamba I'm weird. Ukubwani ndo nilikuja ku realize kwamba oh, ilikuwa ni a talent.
Okay. Ndio.
You see?
Eh.
Maanake na wengi wapo vitoto vidogo kibao, especially kwenye jamii zetu na vipaji vingi.
Yeah.
Lakini kama jamii haina uelewa kwamba kile kitu ni kipaji, kama wenzetu kule mtoto mdogo naambia kwamba Tiger Woods sijui ameanza kucheza akiwa na miaka mingapi.
Sasa ushirikiano ikawa mimi binafsi wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa nacheza sana show kwenye maharusi. Ikafikia hatua nilikuwa nacheza show maharusini natuzwa, baba akanipiga stop, marufuku, sitaki habari ya kucheza show harusini. Nilikuwa mdogo shule ya msingi. Sasa baadaye wewe kipaji chako kuanza kujitokeza na wazazi wakaona una kipaji, support ilikuwaje? Waliendelea kukukandamiza hatutaki ama ilikuwaje?
Mimi labda niseme kwamba sometimes nafanyaga kujoke, lakini mpaka mama yangu, mimi nimelelewa na mama yangu. Mpaka mama yangu kuja kuaga hii dunia, amewahi kuniona nikicheza mara moja. Na kwanza alishangaa sana. Maanake tulikuwa kwenye event ya kimataifa, mtu aliyeniita kwenye stage kuperform alikuwa hata sio mamangu. Kwanza mamangu ndo mara ya kwanza, hiyo ilikuwa 2011. 2010. 2010 akaja akashangaa. He, imekuwaje? Sio 2000, sorry, 2008. Akaja kushangaa imekuwaje? Lakini ameisha kuona mara moja. Na baada ya hapo sio kwamba anakandamiza kwa sababu alikuwa hataki kuelewa, kwa sababu ni kwamba pia na yeye mwenyewe kuna vipaji vingine kiukweli mzazi anashangaa kwamba hiki kipaji hakina tija yoyote, usikifanye.
Yes.
Anaona kama una waste time yake. Na maana anakupenda. Anaona kwamba hiki kitu unachokifanya hata kieleweki. So unakuta yeye anashindwa kuwa na uelewa wenye mapana wa kile kipaji kinaweza kukufikisha wapi.
Yes.
So kwangu mimi naweza kusema kwamba hata jinsi gani nimejiendeleza na jinsi nimeweza kuengage na talent yangu imetokea nje ya nyumbani.
So have you ever gone to school kwa ajili ya kipaji chako?
Hapana. And that's the thing. Nadhani nilikuwa natamani sana nilipokuwa mdogo. Ndio maana sasa hivi hata kwenye vijana, hata kwenye the organization ambayo nime set up, tunajaribu kutengeneza space where vijana wanaweza kwenda na wazazi kuelewa kwamba it's important na pia kina tija. Sikuwahi. Na hiko ni kitu ambacho kinaniumizaga, kilikuwaga kinaniumiza.
Sababu utaanzaje kueleza unataka kwenda ku how?
Yes, huwezi. Like, Khalila, sasa hivi kwenye sanaa unaweza ukakuta, especially kwenye mziki, tuongelee mziki, unaweza ukakuta mtu labda ni star mkubwa tu, lakini wote tunasema yule hajui kuimba yule, unajua eh?
Yeah.
Yani yule kwa kusema kweli, sio tu hapa, hata internationally, sawa?
Hata Ulaya
Yule hajui kuimba, yani tukisema kwamba eti sauti hana yule, lakini ni star mkubwa sana.
wapo wengi. Yeah.
Kwa hiyo sasa hiyo kwa sababu mziki ni sanaa, inafanya vijana waone kwamba kipaji sio muhimu sana, yaani kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa vinifanyishe niwe juu. Yaani wanaona kwamba stardom ndo umuhimu kushinda hata hiki kipaji. Ndio maana unakuta labda wanamuziki wengi hawajui hata kupiga instruments, hawajui nini, anafanya hivi vitu kupushi, yani anataka tu kuwa mtu maarufu yani. Kwa hiyo mziki ndio utampeleka pale.
So kipaji chake ni fame.
Yes. So hii sasa hivi kwamba watu kuona kwamba kipaji sio muhimu sana, bora tu mtu awe maarufu ili hela iingie, hapo inakuwaje kwa wewe ambao unafundisha vijana?
Okay, so labda niseme hivi kwamba kwenye for example kwenye music au showbiz, vipaji viko tofauti ambavyo vinaweza kukufanya uwe successful, eh? Maanake kuna mwingine ana kipaji kikubwa sana sana cha kuimba, lakini hana kipaji au mtu kwenye timu mwenye kipaji cha biashara au mwenye kipaji cha PR, ambavyo vitu ni vyote ambavyo vina umuhimu na kutegemeana jinsi utavyovibalance ndo how you move forward.
Yeah.
So kwenye kipaji cha uimbaji, like for example, ni muhimu, lakini sasa hivi tumeshaona there are different things. Unaangalia na audience, eh? Na unaangalia na yule star objective yake ni nini. Kuna mwingine anakuambia mimi siwezi kutoa nyimbo unless imepigwa live, maanake kuna kitu anaangalia. Kuna kitu anajitengenezea mwenyewe na kuna image anataka kujenga. Mwingine hiyo image ya sijui kuwa professional nini, yeye hataki, yeye image yake ni fame, anataka kujulikana. So unakuta kuna mtu kwenye team, kuna people kwenye team yake unaweza kukuta wana vipaji vya aina hiyo. So lakini ni issue sometimes because unaweza kama unavyosema vipaji vya sanaa vinapungua, vinashuka umuhimu. Lakini kama tunataka tuseme for example sanaa kwenda mbele, hivyo vipaji lazima viwe nurtured. Kama mtu una kipaji, inamaanisha hiyo ni zawadi kama umepewa na Muumba. Una responsibility ya kutengeneza kitu ambacho kimepikwa. So yeah, lazima ukipike. Ndio kitu sasa hivi tunasema, oh, nakumbuka mwanamuziki yule. Yaani mpaka mtoto wangu atasikiliza nyimbo zake. Kitu ambacho kitafanya mtoto wako asikilize nyimbo za mtu ambao ulikuwa unamfahamu ulivyokuwa unakuwa, sio fame yake. Ilikuwa ni the talent. Talent lives on. You can't fake talent. You see? Na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo lazima tuvitilie maanani.
Okay, Khalila na imani katika kukua kwako wakati unajijua una kipaji, lakini kuna siku ulikuwa unawishi mimi natamani niwe kama mtu fulani kwa sababu na appreciate sana kama ndio role model wako yani hebu kwa upande wako tuambie nani ambaye ni role model wako?
Hilo swali gumu. Hilo swali ni gumu sana. Sasa kwa sababu niko kwenye so many different areas, maana yake ninao wengi sana.
Wengi.
Lakini kiukweli naweza kusema kwamba kwa hapa Afrika, labda niseme, nilikuwa ninapenda because I like writing, eh? Napenda vitu vikiflow. Nilikuwa napenda mwandishi fulani wa huko West Africa. Aliandika ile River Between. Sijui mnaikumbuka.
The River Between Ngugi wa Thiong'o.
Ngugi wa Thiong'o.
Ngugi wa Thiong'o.
Nilikuwa nashangaa ameandika andika vipi kitabu kizima.
Oh.
Unajua shuleni mnaambiwa msome vitabu, lakini nyie mkitaka kuandika hamruhusiwi.
Yeah.
So nilikuwa na muadmire sana. Kuangalia internationally, naweza kusema Oprah alikuwa anani inspire. I used to love jinsi yuko confident, jinsi anavyoongea.
Oprah, my role model.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa nasema huyu mtu hana shida zozote. Nilikuwa nasema yani nilikuwa naona kama hana shida. Ukubwani ndio umekuja kugundua kumbe
Hapa nyumbani Tanzania je?
hapa nyumbani Tanzania in terms of tukiangalia kweli tulikuwa tunakuwa sijui social media sijui nini, exposure kulikuwa hamna.
Hazikuwepo.
Ilikuwa it wasn't that big.
Lakini tulikuwa tunaangalia TV zile TV zetu kitange.
Nyumbani tulikuwa tuna radio. Tulikuwa tuna radio.
So unadhani kuna baadhi ya sanaa ambazo hapa TZ hazipewi kipaumbele?
Ni kweli zipo nyingi.
Zipi?
Zipo, so kipaumbele labda tudadavue hiyo unamaanisha nini? Yaani hazipewi kipaumbele kwamba hazitilii maanani Kwenye serikali au hazipewi kipaumbele kwamba jamii haioni thamani yake au yeah.
Yeah, yani jamii ya youth maanake hazipewi kipaumbele kwenye game, you know? We have the game ya mziki, we have the game of dancing. Sasa kuna vingine hata havieleweki, yani watu hawana concentration, hata vikija we don't care. Eh? Ni vipi hata viwili maybe.
Theater. Theater. Kuna filamu zimeshaanza lakini theater live.
Elezea theater.
Yeah, maigizo live, live production, right?
Ya maigizo.
Na havipewi kipaumbele not just kwa jamii lakini pia kwa wasanii wenyewe.
Yeah.
Okay, tukisema kwamba dance sana sana haipewi kipaumbele kwa jamii, right? Alafu tunaingia kwenye mashairi. Kuna washairi amazing, Shaban Robert wa Tanzania imechimbua washairi mashuhuri East Africa, lakini hawajulikani.
True, true.
You see? So unaweza kukuta mshairi wa Tanzania anajulikana Kenya zaidi anavyojulikana Bongo. Au anajulikana Ulaya zaidi anajulikana Bongo. Unaenda West Africa unawaambia watu, wanakupa example ya watu wa Tanzania, Bongo hajulikani kwa sababu Bongo labda bado haijafikia kile kipaji, bado hakijapewa kiki ya kutosha. Lakini sasa responsibility ya kufanya hiko kitu kiwe na thamani sio kwa jamii tu, ni kwa wasanii wenyewe pia. Yeah.
Sasa Khalila, wewe ukiwa una mentor vijana wakija pale, ni kitu gani ambacho unawaambia wakiwa na kipaji fulani? Vitu gani labda viko vingi ambavyo unawaambia ambao unaona kwamba wana kipaji ili waweze kuendelea mbele, na wale hata ambao labda let's say vipaji vyao viko chini kidogo, ni vitu gani vya msingi ambavyo huwa unawaambia vijana?
Cha kwanza ni muhimu kujitambua. Sasa hivi tuko kwenye society ambao kila kijana wengi wao, nikisema kila nakosea, wanatafuta kile kipaji ambacho wanadhani kinawapa kiki. So unakuta sometimes mtu anaweza kuja kwangu ananiambia, "Kels, yani mimi ni mwanamuziki mzuri sana." Namwambia, "Unacheza instrument gani?" "Sichezi bado, lakini najua tu ni mwanamuziki mzuri." Anamwambia, "We, how do you know? Okay, unapenda kitu gani?" "Ah, mimi napenda kitu kama yule anachopenda." Nakwambia, "No, lakini wewe kwa nini unakipenda?" Ni muhimu sana kujiassess mwenyewe.
Yeah.
Kujiassess, ni lazima kujiassess, yeah? Na kuangalia ni kitu gani kile ambacho wewe kweli unacho.
Yeah.
Watu wengi wanaingia kwenye dance, they're not good dancers. Unaambia, "You're not a good dancer." Na sio mbaya, yani inabidi mtu pia kuchukua ile constructive criticism kwamba ni nzuri. Sometimes sio kwamba mtu anakuambia because they hate you, are a hater.
Yeah.
Anakuambia kwamba you're not there yet. You see, labda wakati unakikuza hiki, concentrate kwenye kingine. Mtu anakuambia, "Ah, hiko kingine hakina nini," lakini anamwambia, yani this is your strength. Wewe unataka kuconcentrate labda kwenye dance kwa sababu umemwona fulani, lakini hiki kitu wewe ungekijenga kama huyu alivyojijenga dance ilivyokuwa kwake, wewe unaweza kuwa mtu mwenye kutisha kwenye hilo, ni unakuwa introduce kitu kipya nchini. So kujitambua, kujitafakari na kuelewa kwa nini unataka kuingia kwenye sanaa au kwa nini ile sanaa inakuvutia.
Okay.
Only that way ndio unaweza kutengeneza kitu ambacho kina
Sawa sawa Khalila, mimi nataka nikupe dakika 0 tu umalizie, utuambie zamani sisi nyimbo ambazo zilikuwa zinatamba watu wanacheza ilikuwa Koffi Olomide anga baba jana kaulamba.
senga.
Sasa hivi ni nyimbo gani ambazo zimetamba mkiwa katika kazi zenu mnakuwa mnazitumia kuzicheza jukwaani, wapi, katika mafundisho huko?
Sasa of course za bongo ziko, bongo flavor ziko nyingi. Unataka nitaje? Unataka nitaje?
Unaweza.
Bongo flavor ziko kibao, Afropop ziko kibao, lakini kuna wasanii ambao wanatamba kweli Tanzania. Wako wengi. So nikichagua moja nitakuwa nime
Yes.
Basi tu kuda twende tu tu kuda.
Yes.
Tuonyeshe kidogo, show kidogo.
Ah, ndo unataka
Tuonyeshe show kidogo.
Atavunja hii meza hapa.
Basi sing,
Atufanyie hivi kidogo like
Wewe
sing,
a snack.
hujawahi kumwona Khalila akicheza eh?
Ah, I sing.
Ai.
sing.
Yaani
Mwache asing.
Unanipa biti, eh?
unatakiwa umtolee hizi microphone zote, utoe hii meza hapa, alafu aanze.
Alafu sasa hapa sasa dada itakuwa imeharibika.
Nitakuonyesha clip tukienda tukirudi kule nitakuonyesha.
Acha Mungu. Basi mtazamaji wa EATV hii ni DADAZ yetu na ilikuwa mtukati. Kale tuko naye aondoke, tutacheza naye chekecha, lakini nataka nikwambie kuhusu mambo mazuri kutoka Maznat pale. Kama kawaida, ukitaka kupendeza kama sisi tunavyopendeza, fika Mikocheni saluni kwao kadamshishwe. Lakini pia kama unahitaji kwenda kujifunza masuala ya urembo, fika pale chuoni kwao Mwenge Mpakani ukajifunze masuala yote ya urembo, kama ni kutengeneza nywele, kutengeneza, kufanya makeup, kucha, pedicure, manicure na masuala mazima ya urembo. Lakini pia kuna hii
Mbona umeishiwa mate? Haya.
nawaonyesha watu. Nataka niwatajie namba ya Maznat afu watu huko waiangalie hii hapa.
Sawa. Haya, sawa.
Na kutajia namba za Maznat ambazo ni 0712 000 666, 0712 000 666.
666.
Sasa hii ushaiona eh?
Itaje jina HC.
Inaitwaje? Ehe, a human cherish. Wazungu wanasema. Katika kumthamini mtoto wa kike ama mwanamke, leo tunawapa siri juu ya masuala mazima ya pedi. Unajua nini? Hii hapa ni pedi bora kabisa, lazima itengenezwe kwa pamba 100%. Hii ina 100% ya pamba imetengenezwa. Mtazamaji, mwanamke mwenzangu, binti mrembo, leo tuzungumzie pedi ya HC. Hii baba, nakurudia tena, nakukalia vizuri. Pedi Boke aliniangalia.
Dada, sasa unaziba hata huo uso wenyewe.
Hii ni pedi iliyotengenezwa na pamba 100%, lakini pia ina jani aina ya mchaichai ambalo huleta ubaridi, harufu nzuri wakati wote mtumiaji unapokuwa. Mimi nimeijaribu, najisikia raha, amani, nikibaridi baridi kama nimefungiwa AC. Boke ukivaa hii hapa inafyonza kwa haraka, inahifadhi, ina uhifadhi mkubwa kabisa katika asilimia zote. Narudi hapa
Jamani, mbona unazunguka mwanne?
Jamani.
Mbona hata sielewi.
jamani, yani hizo tu
Mambo mengi.
Hebu maliza bwana, tangazo lako sijui ukoje.
Ni laini na rafiki kwa ngozi, ina gundi imara na lock maalum inayozuia kuvuja.
Mambo mengi.
Na habari njema zaidi ni kwa wewe kuzipata hizi saizi zote unaweza ukazipata sehemu tofauti, madukani tofauti. Tumia leo, zidi kuwa binti ama mwanamke wa kisasa. Kumbuka HC daima humuweka huru na kujiamini mwanamke wakati wowote.
Naipenda sana HC.
Mapumziko mafupi, tukirejea hapa chekecha itahusika.